Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema. Napenda kuwakaribisha katika somo hili la katika Biblia na Roho ya Unabii. Naenda kusoma na niwakaribishe sana kwa upendo wa Mungu, na kabla hatujaanza ningependa tuombe kwanza. Tuombe. Baba, tunashukuru sana kwa upendo wako. Tunaomba Roho Mtakatifu akatufunulie maisha ya Yesu Kristo, na tunapozidi kumtazama tukazidi kubadilishwa. Asante kwa hautatuacha, usamehe dhambi zetu zote, ututakase kwa damu yake aliyetupenda na akafa kwa ajili yetu. Asante Baba kwa umejibu sawasawa na mapenzi yako, na tunaamini tutabarikiwa zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Amen. Ya, mbarikiwe sana. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Ya, na kila ambacho tunaenda kuzungumza hapa ni kuhusu tabia ya Mungu na tabia ambayo kila mmoja tunapaswa tuwe nayo kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo. Tuende katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Tuende kabla ya dhambi kulikuwa kuna nini? Kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa katika hali gani? Bwana alimuumba katika hali gani? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. So tunaona neno la Bwana linatuambia Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake. Hii inamaanisha nini? So tunaenda katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Amina. So tunaona hapa kuna maneno yanatumika, yanarudia na kutumika kwa tofauti, lakini linamaanisha kile kile kitu kimoja. Tunaona mfano hapa, alafu tunaona utukufu, alafu tunaona uso. Tunaona mfano, utukufu na uso, inamaanisha kitu kimoja. Na Bwana kumuumba mwanadamu kwa mfano wake ilikuwa inamaanisha amemuumba mwanadamu kwa uso wake, kwa utukufu wake. Au tuangalie katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 7 ili tuweze kujenga msingi hapa. Isaya 43 ule mstari wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. So Bwana amemuumba mwanadamu kwa utukufu wake. So hapa mwanzo, hata kabla ya dhambi, tunaona Bwana anamuumba mwanadamu kwa mfano, kwa uso, kwa utukufu. Na ili tuweze kuelewa utukufu inamaanisha nini, tuende katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 18.
Tuone hapa Musa alipokuwa anamsihi Bwana, alimsihi nini hapa Bwana? Kutoka 33 mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. So hapa Musa anamuomba Bwana, anamsihi Bwana afanye nini? Amuonyeshe utukufu wake. Shuka mstari unaofuata hapo unasema, akasema ni hapa Bwana anazungumza na Musa. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. So tunaona baada tu ya Musa kumsihi Bwana kumwonyesha utukufu wake, Bwana anakuja anajibu, anasema nitapitisha jina la Bwana mbele yako. Na tuone hili jina la Bwana linamaanisha nini? Tukisoma Kutoka 34, ukisoma pale mstari wa 5, Musa tayari ameambiwa amke mapema asubuhi aende mlimani kuchukua amri za Bwana. Neno la Bwana linasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Na ukiendelea hapo chini mpaka mstari wa 7, ukiisha hapo unaona Bwana alipokuja kutaja jina lake, alipokuja kumwonyesha utukufu Musa, alikuja kutaja tabia yake. Alikuja kutaja tabia yake. So Bwana kumuumba mwanadamu kwa mfano inamaanisha alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa uso wake, kwa utukufu wake, kwa tabia yake, kwa jina lake. So msingi tayari tumeshaweka wa kujua ya kwamba utukufu inamaanisha tabia ya Mungu. Lakini baada ya dhambi tunaona katika kitabu cha Warumi 3 inatuelezea jinsi gani kila mmoja ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mungu, wa Bwana. Na hii inamaanisha kulingana na msingi ambao Bwana ameruhusu tujenge, inamaanisha kila mwanadamu ametenda dhambi na amepungukiwa na nini? Tabia ya nani? Ya Bwana. Sababu tumeona utukufu inamaanisha tabia ya Bwana. So kila mmoja na uhitaji, anamhitaji Yesu ili kuweza kurejesha ule utukufu ambao tuliwahi poteza, na Bwana anaendelea kufanya kazi hiyo ndani ya watoto wake. So twende katika kitabu cha Ufunuo, twende katika kitabu cha Ufunuo 14, ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza kabisa una uwito mkubwa kwa kila mmoja wetu. Ufunuo 14, tutasoma mstari wa 6 na wa 7. Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Mungu atukuzwe kwamba injili ya milele imekabidhiwa wanadamu waliopungukiwa na utukufu, lakini walipopokea ile neema, basi Bwana amekabidhi ujumbe wa milele kwa wanadamu. Na anasema awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema, mstari wa 7, kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. So tunaona uwito umetolewa hapa katika Ufunuo 14 mstari wa 7. Akasema kwa sauti, mcheni Mungu na kumtukuza.
Saa ya hukumu imefika. Bwana anaita watu wake kumtukuza, na tumeona maana ya utukufu. Bwana anaita watu wake kufunua tabia yake katika ulimwengu huu. Na mmojawapo wa tabia ya Bwana ambayo tumeshaona katika Kutoka 35 na 4, Bwana mwepesi wa nini? Wa hasira. Na hiyo ndio tunaenda kuangalia hapa. Twende katika kitabu cha Nahum tuangalie hili. Nahum ni mmojawapo aliyejua tabia ya Bwana, na hili anasema Nahum katika mstari wa 3. Cha kwanza kabisa anasema Bwana si mwepesi wa hasira. Bwana si mwepesi wa nini? Wa hasira. Amen. Bwana atukuzwe. So tunaona ya kwamba Bwana si mwepesi wa hasira, na huo utukufu, hiyo tabia inapaswa ionekane kwa watu wa Mungu siku hizi za mwisho, kutokuwa kuwa mwepesi wa nini? Wa hasira. Wa hasira. Na tukisoma pia Nehemia 9:17, kwa muda wako unaweza kusoma pia Yoeli 2 mstari wa 13 na Yona sura ya 4 mstari wa 2. Nirudie, na Nehemia 9:17, Yoeli 2:13, Yona 4 mstari wa 2. Hapa tunaona Bwana anazungumziwa tabia yake ambayo ni nini? Si mwepesi wa hasira. Na wito umetolewa katika ujumbe wa malaika wa kwanza ya kwamba tumtukuze Bwana, tudhirishe tabia yake ambayo mojawapo si mwepesi wa hasira. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 na 13. Basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na mwisho ya zamani. So hapa tunaona Israel walipokuwa wanasafiri, ukisoma juu hapo, yote yaliyoandikwa kwa kuhusu wao yamekuwa ya kwetu, na sana sana sisi ambao tunaishi kipindi cha mwisho. Inamaanisha nikitaka kuelewa safari hii ya Israel ya kiroho, inabidi niende nikaangalie Israel halisi walipokuwa jangwani katika ile safari yao. Ni kipi kilitokea pale? Ni vitu gani ambavyo tunaweza kujifunza na kulinganisha na wakati huu, tukajua wakati ambao tunaoishi na kila ambacho tunapaswa kufanya na kuwa watu wenye hekima. Na tunaenda kuangalia kipengele kifupi tu kuhusu Musa alipokuwa pale jangwani anaongoza wana wa Israel baada ya kuwatoa Misri katika utumwa. Bwana alimtumia. Tunaenda kuangalia katika kitabu cha Zaburi, maana tumeambiwa haya yameandikwa wale ambao tunaishi siku za mwisho, na naamini kila mmoja wetu anajua tunaishi katika siku za mwisho. Twende katika kitabu cha Zaburi 106. Ni katika kitabu cha Zaburi 106 ili tupate somo kutoka kwa huyu nabii wa Mungu Musa. Zaburi 106 mstari wa 32 na 33 unasema, wakaghadhabisha penye maji ya Meriba, hasara ikampata Musa kwa ajili yao. 33 kwa sababu waliasi roho yake, akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Amen. Hili limeandikwa kwa ajili ya watu wa hizi siku za mwisho. Kuhusu Musa, tunaona wana wa Israeli jinsi gani walimfanya Musa kuwa na hasira na ikamsababisha Musa kukasirika na kusema kila ambacho hakifai na hata kufanya kile ambacho hakifai muda ule. So ni somo gani tunaweza kupata kulingana na hapa? Ya, tumeshaona Bwana si mwepesi wa nini? Wa hasira. Na hapa Musa tunaona kitu tofauti kilichotokea, na hiki ni mojawapo kilimsababisha Musa kuto kuingia katika Kanaani ya duniani hapa. Bwana aliruhusu aione, lakini hakuweza kuingia. Lakini Mungu atukuzwe, sasa hivi tunapozungumza Musa yuko mbinguni katika Kanaani ya mbinguni. Lakini ilikuwa ni somo kubwa baada ya miaka yote amesafiri huko, ametoa wana wa Israeli huko, lakini hakuweza kuingia kwa sababu ya hiki kitu. Na hivyo tulinganishe na wakati huu, hiki kitu kinaweza kusababisha watu wa Mungu wengi kuto kuingia katika Kanaani ya mbinguni. Na tunajua ni Israeli ya kiroho, tuko safarini. So ni somo kubwa Bwana kuruhusu haya yaandikwe, haya makosa ya Musa kuandikwa, ili tupate somo kubwa sana katika hili. Na walipomkasirisha Musa aliongea maneno ambayo hayakufaa, na baada ya hapo atalifanya kitu ambacho hakikufaa, kupiga mwamba mara mbili. Na ukisoma Zaburi 39 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, unaweza kuenda huko katika kitabu cha Zaburi 39. Na Daudi pia alijua hili vizuri, naye akawa anamsihi Mungu, anamuomba Mungu amsaidie katika hiki kitu. Maana pia naamini walikuwa wanasoma pia maisha ya kina Musa, na wao pia walijifunza mengi. Ndio maana hapo unaona na yeye pia alikuwa anamuomba Mungu sana aweke hata mlango kwa kinywa chake, asije akasema maneno asiyofaa. Zaburi 39 mstari wa kwanza, nalisema nikizitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nalikuwa, mstari wa pili, nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Mstari wa tatu, moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka, nalisema kwa ulimi wangu. Yeah. So unaona hata Daudi alikuwa na ombi hili, Bwana amsaidie. Hata pale ambapo tumekasirishwa, pale ambapo tumeambiwa maneno ambayo yanaweza kuamsha hasira, watumishi wa Bwana pia walipitia hivyo vitu. Tayari tumeona Musa kilichomtokea hapa. Yeah. Na tutaona Bwana anatamani tufanye nini wakati tumekutana na jambo hilo. Inawezekana sio tu kwa maneno ambayo umesema hapo au umekasirishwa ukasema maneno, lakini hata kwa kuwaza. Yule mtu akitukasirisha, neno la Bwana wa Korinto wa 13 nasema msihesabu nini mabaya, maovu. So hata kukasirishwa tukaona bado tuna hasira ndani yetu, inamaanisha tunahitaji msaada wa Yesu Kristo kutusaidia. Hata pale ambapo tumerushiwa vitu, basi tunaweza hata moyoni kuwa tumetulia na kuwa katika hali ya utulivu, kujua ya kwamba Bwana atatutetea na Bwana atatusaidia, na yule pia anahitaji msaada kutoka kwa Kristo ambaye ametufanyia hivyo. Inawezekana sio kwa maneno pia au mawazo, lakini pia kwa hizi simu ambazo tunazo, umetumiwa message ambayo inaweza kuamsha hasira kwako, na vile ambavyo tunavyojibu, tunaruhusu mikono yetu ijibu pale ambapo ni sawasawa na vile ambavyo tumefanya kwa uso kwa uso au hata kwa kuwaza. Yeah. So ni jambo ambalo ni muhimu sana sana kipindi hiki cha mwisho kuelewa, na tabia ya Mungu, kuzidi kumtafakari Mungu kwa vile ambavyo ametusaidia katika maisha yetu na vile amekuwa mvumilivu sana katika maisha yetu na kuwa si mwepesi wa hasira katika maisha yetu. Hivyo upendo utaamsha upendo ndani yetu. Yeah. Tumeona ilikuwa ni ombi la Daudi, lakini kwa nini Bwana anasema hivi? Hebu tusome Mathayo 12 mstari wa 36. Tuone Yesu anasema nini kuhusu kuzungumza au neno, kunena.
Kitabu cha Mathayo, tena katika kitabu cha Mathayo, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakaliolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. So tunaona Yesu Bwana anasema kila neno tutafanya nini? Tutahukumiwa. Inamaanisha pale ambapo mtu anakuwa na hasira anajaribiwa sana kusema maneno ambayo sio sahihi, na hiyo inazalisha mnyororo wa vitu vya ajabu zaidi. Yeah. So tufanye nini wakati huu ambapo tumekasirishwa? Tufanye nini? Na pia ni kitu gani kitatuwezesha kutusaidia ili tuweze kushinda dhambi hii? Tunaweza kwenda katika nukuu ya Our High Calling, uwito mkuu. Na uwito mkuu tunajua ni kufanana kama Mungu na Kristo. Ya uwito mkuu katika kitabu cha Wito Mkuu katika Roho ya Nabii 285 paragraph ya 5 inasema, unapohisi roho ya hasira inainuka. So kujaribiwa sio dhambi. Yeah. Lakini pale ambapo unahisi hasira imekuja hapo hapo, inasema unapohisi roho ya hasira inainuka, mshikilie imara Yesu Kristo kwa imani. Amina. Mshikilie Yesu Kristo kwa imara. Kwa nini? Kwa imani. Na kumbuka imani inakuja kwa njia gani? Warumi 10:17 inatuambia imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la nani? La Yesu Kristo. Yeah. So vile ambavyo tunapozidi kusoma neno la Mungu kila wakati na kupata uzoefu wa ndani, hivyo imani yetu inazidi kujengwa, ni kama misuli inazidi kujengwa, na hivyo itatusaidia pale ambapo tunapojaribiwa kuweza kukimbilia neno la Bwana, ni ngao, ni ngome, na hapo hatutaweza kufanya nini? Kuanguka. Tutakuwa tumejua tabia ya Bwana katika wakati huo wa kudhihirisha, ya dhihirisha. So neno la Bwana anasema nimeficha neno ndani mwangu ili nisifanye nini? Nisikutende dhambi. So hili ni muhimu sana kwa watu wa Mungu, tunapata uzoefu wa ndani wa neno la Bwana kila siku, kila wakati na kulitafakari, ili wakati ambapo tumejaribiwa hapo hapo, hatujui ni saa ngapi, lakini itakapokuja basi tutakuwa tayari kwa kuweza kushinda hili jaribu la kuwa na hasira na pia kutoa maneno yasiyofaa. Na neno la Bwana linasema kumshikilia Kristo kwa imara, kwa imani, usiseme neno. Pale ambapo unapokasirishwa, mara nyingi tunaweza kukimbia kusema jibu lepesi linaweza kupunguza hasira. Ye, ni kweli kabisa, lakini pale ambapo umeshafanya nini, umeshatoa ombi hata moyoni, umeshazungumza na Bwana kifupi hata hapo hapo moyoni, umeshajua cha kufanya, hapo itakuwa rahisi sana. Lakini tukiripuka tutashindwa kwa nguvu zetu, na hiyo haiwezekani. Lakini Roho ya Nabii inatuelekeza kutuambia pale ambapo unahisi hasira imeinuka, basi shikilia Yesu kwa imara, kwa imani, na pia usifanye nini? Usiseme neno. Ukimya utasaidia sana. Tuangalie Yesu katika kitabu cha Isaya 53, Isaya 53. Tuangalie Yesu hapa katika mstari wa 7 alipokuwa amesimama mbele ya kamati na walipokuwa wanamshtakia vitu vya uongo vingi sana, na ili waweze kumkamata au kumsulubisha Bwana Mwokozi wetu. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Kumbuka hapa Yesu yuko mbele ya kina Kaifas, yuko mbele ya kamati, watu wamemkasirikia, wamemwekea maneno ambayo vitu ambavyo hata hajafanya. Lakini neno la Bwana linatuambia hakufungua kinywa chake. Alikuwa katika hali ya utulivu. Alijua Bwana atamtetea. Alisimama imara. Hiyo hiyo ndiyo tabia ya mtumishi wa Mungu. Hiyo ndiyo tabia ya mtoto wa Mungu katika kipindi hiki cha mwisho tunapaswa kuwa nayo. Maana mbeleni hivi karibuni sasa tunaona mateso yanakuja kwa watu wa Mungu, na watu itabidi wasimamie imani zao mbele ya kamati mkubwa au hata watu wachache. Na hivi ambavyo majaribu tunayokutana kila siku au wakati mmoja, yani hivi na hivi, yanatuandaa kwa ajili ya kila kipindi ambacho kinachokuja mbele yetu. Tabia zetu zitajaribiwa, na Bwana anatamani kila mmoja awe tayari hata kabla ya sheria ya Jumapili haijapitishwa. Na tabia zetu kila mmoja tuwe tumeweza kushinda kila aina ya dhambi katika maisha yetu, na sana sana kuwa na hasira au kuzungumza pale ambapo tumekuwa na hasira. Yeah. Neno Roho ya Nabii imetuambia tusiseme neno, na hii imetuongoza wapi? Katika tabia ya Yesu Kristo na vile alivyojichukua mbele ya kamati kubwa ambayo ilikuwa inamshtakia uongo. Na neno la Bwana inaendelea kusema, Roho ya Nabii inaendelea kusema, hatari iko katika kutamka hata neno moja unapokuwa na hasira, kwa maana mfululizo wa matamashi makali yatafuata. So tunaona kila ambacho kinachofuata pale ambapo hatujafanya nini? Hatuja kaa kimya. Mtu anayetoa nafasi kwa upumbavu kwa kusema maneno machungu anatoa ushahidi wa uongo, maana yeye si mwadilifu kamwe. Anakuza kila kasoro anayofikiri, anaiona, anakuwa kipofu sana na kukosa akili kiasi cha kutokuweza kushawishika katika wazimu wake. Anavunja. Sasa sikiliza hapa kumbe kuna amri ambayo inavunjwa pale ambapo tunazungumza kwa hasira. Tumekasirishwa na kuzungumza kwa hasira, au tunaandika hata kwa hasira kwa simu zetu kwenye message, au kama unaandika barua unamwandikia mtu, maneno ambayo yanaandikwa pale. Nasema anavunja amri za Mungu na mawazo yake yanapotoshwa kwa uvivio wa shetani. Hajui anachofanya, kipofu na kiziwi. Ana condition ya kina nani? Laodikia. Hapa tunaona Laodikia tayari. Ufunuo 3, hali ya kanisa la Bwana siku za mwisho. Kipofu, kuwa kipofu na kiziwi. Anamruhusu shetani kuchukua usukani na kumuongoza popote apendapo. Kisha mlango unafunguliwa kwa uovu, wivu na dhana mbaya, na mwathirika maskini anavumilia bila tumaini. Tayari anakuwa maskini. Na Yesu anatuita tuende tupate utajiri wake, Ufunuo 3. So hii hali ni hali ambayo kila Kristo anapaswa kushinda nyakati za mwisho. Yeah. Na hili nukuu inamalizana kututia moyo, na tunapomalizia tusife moyo kama kuna sehemu yoyote ambapo tumekosea na tumefanya kinyume na tabia ya Mungu. Bwana yuko tayari kuturehemu, kutuinua zaidi, kupandisha viwango, na hivyo hata sisi kutupandisha katika kufanana na yeye. Na neno la nabii inaendelea kusema, lakini kuna tumaini wakati saa za rehema zinaendelea kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. So kuna tumaini katika Kristo kabla mlango wa rehema hujafungwa. Na tunajua mlango wa rehema unafungwa kwa Waadventista wa Sabato, watu wa Mungu. Hukumu inaanzia katika nyumba ya Bwana wakati sheria ya Jumapili ikipitishwa.
Lakini pale kabla ya hapo, huu ndio muda wa kujiandaa, na tunajua iko hivi karibuni. So si mwepesi wa hasira Bwana, hiyo tabia anatamani aione ndani ya mtoto wake kipindi hiki, aikuze hadi ifike wakati ambapo hata ukiguswa hivi au ukikanyagwa au ukisemewa uongo au ukifanyiwa chochote ambacho ni kinaweza kuamsha hasira, hapo hata hatutaweza kukasirika wala kusema maneno yasiyofaa, na hivyo tutaweza kupata ushindi na kuingia katika Kanaani ya mbingu hivi karibuni. Bwana atusaidie sana. Na kama alimsaidia Stefano alipokuwa anatupiwa mawe na kufanyiwa vile na ndugu zake Wayahudi, na kilichotoka kwa moyo wa Stefano hakuwakasirikia kwa vile wanamtendea yeye, lakini bali aliweza kuwaombea ombi kama lile la Kristo alipokuwa msalabani, alipokuwa naomba, Baba wasamehe hawajui wanachofanya. Aliomba Bwana asihesabie kila ambacho alichokuwa anamfanyia. So kama Yesu alimsaidia Stefano, na Waibrania 13 mstari wa 8 nasema Yesu ndiye yule yule leo, jana, leo na hadi milele, basi habadiliki. Hivyo hivyo atatuwezesha hata sisi nyakati hizi za mwisho kuweza kuwa watu wasio wepesi wa hasira na watu ambao wanatamka maneno ambayo yanafaa. Na ninapomalizia hapa, tumtazame Yesu, tumtazame Getsemani, tumtazame Kalvari, na hilo litatusaidia sana kuona upendo mkubwa. Tusimsulubishe Bwana mara ya pili au kumpitisha katika maumivu kwa kurudia dhambi au kushindwa. Lakini yeye ni mwenye huruma, hata kama tumefanya hivyo bado yuko tayari kutusaidia mpaka wakati ambapo mlango utakapofungwa. Na tutumie fursa hii ya kuweza kufanya hivyo. Na tunapoendelea, Bwana akusaidie, anisaidie mimi kuweza kuwa washindi wa dhambi na kuwa na kuruhusu hasira kutufanyisha mambo ambayo yasiyofaa. Tumtazame yeye na yeye mwenyewe atatuwezesha. Kuna stori fupi ambayo inanikumbusha, kuna mtoto nimesikia sehemu inasema mtoto aliambiwa na mama yake, usiende ukaibe, usiende ukaibe hayo matunda, na ukiiba utapigwa viboko 5. Na mtoto huyo alivumilia, baadaye akaenda akaiba. Alipoiba, aliporudi adhabu ilikuwepo, na alikula matunda mengi hapo aliyoiba, na adhabu haikuweza kubadilishwa, ilikuwa aweze kupigwa hivyo viboko. Na mama yake alipomwambia, mtoto akamwomba msamaha, mama nisamehe, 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 lakini alijua alichokuwa anafanya angeanguka katika kupata adhabu hiyo. Lakini mama akamwambia, nimekusamehe mwanangu, lakini ile adhabu itaendelea kubaki, lakini mimi nalala alafu wewe unipige. Ile adhabu ifanye nini? Itosheke. Na imagine mtoto kwenda kumpiga mama, ilikuweje? Alijisikiaje? Yeah. Hivyo hata kwa sisi kwa Kristo tumetenda dhambi na adhabu ipo, mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu alichukua ile nafasi, ametusamehe na akachukua ile nafasi, na sisi tukampiga, tukamsulubisha msalabani. Bwana anisaidie, Bwana akusaidie katika hili, ili tabia yake ya kuwa si mwepesi wa hasira ifunuliwe katika maisha yetu, katika familia zetu, katika wote ambao wanaotukwaza, na hadi mwisho wa hadi milele. Bwana akubariki sana, na wamalaika wako pale kukusaidia. Tumaini la Vizazi Vyote vinatuambia wamalaika wako pale kila wakati kusaidia wale ambao wanapambana na ubinafsi, na pambano kuu na vita kuu ya kushinda ubinafsi. Hivyo wako hapo kukusaidia.
na mimi hapa. Bwana akubariki na endelee kuwa nao na wewe, na huu ndio wito, mrudie Bwana na atakusaidia katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa somo hili nzuri la kutukumbusha na nyuma yaliyopita. Tunaomba utukufu wako, tabia yako iweze kurejeshwa katika maisha yetu. Utusamehe pale ambapo hatukudhihirisha tabia yako, na tunaomba tuwe watu ambao ni si wepesi wa hasira na watu ambao wananena maneno ambayo yanafaa hata pale ambapo tumekasirishwa. Asante sana hata katika kuandika simu zetu, katika kuandika message, kama tumekasirishwa, wewe utupatie hekima kwa namna ambayo tunaweza kufanya jambo hili ili lisije likazalisha uovu zaidi. Asante kwa umetusaidia siku hizi za mwisho, na upendo wako ni mkubwa. Endelee kuwa pamoja nasi na Roho Mtakatifu akaendelee kuwa kiongozi wa maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Bwana akubariki. Amen.